Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Leo tutakwenda kufundisha ni namna gani ya kusuka yebo achia ya salsa. Kama ambavyo unafahamu, yebo achia nzuri inapendeza kusuka kwa nywele tofauti tofauti, lakini nywele nzuri ni nywele ya salsa kwa sababu nywele yenyewe inabaki kuwa na mawimbi. Kwa jambo la msingi, wakati wa kutaka kusuka nywele yako, hakikisha unakata mstari ambao utakuwa umenyooka kuelekea upande wa nyuma. Baada ya hapo sasa, tutakwenda kuanza kusuka nywele yetu. Hakikisha mstari huo utakuwa umenyooka vizuri. Kwa hiyo sasa, anza kwa kusuka tu kawaida kama ambavyo tunasuka yebo. Anza na nywele ndogo, alafu huku utatembea kidogo ili kupata muonekano wa mbele. Hapo unapoona tumeweka shape. Kwa shape hii itabidi uipate kabla haujaanza kuachia nywele yako. Utaongeza kama unavyosuka yebo kidogo na kutembea hatua kadhaa ili kuipa shape upande wa mbele nywele yako. Baada ya hapo sasa nitakuelekeza ile step ambayo itakayokwenda kufuata. Usukaji ni wa kawaida, lakini hakikisha unazingatia zile protocol ambazo tunakupatia. Yes. Kwa suka, suka, tembea. Baada ya hapo sasa kulinganisha mistari yako upande wa mbele, au ifanye iwe na shape. Baada ya hapo sasa tutakwenda kuelekeza ni jinsi gani unapaswa kuachia nywele yako. Jambo la msingi, unaposuka nywele hii hakikisha hauibii sehemu yoyote ile. Kwa hakikisha hauibii kabisa, kwa sababu endapo utakuwa unaibia nywele yako haitakuwa na muonekano mzuri. Na unapoachia hakikisha unaachia upande mmoja. Ni vyema ukaachilia upande wa chini kama hivi ambavyo tunafanya sisi kwa siku hii ya leo. Yeah. Kwa naomba nikwambie kwamba ongeza rasta kadri unavyoendelea. Kadri unavyoendelea, endelea kuongeza rasta huku unaachia. Pia ili yebo yako ikae vizuri, haupaswi kuongeza rasta, yani kipimo cha rasta. Kwa hiyo kama umeanza na size ndogo, ni size hiyo hiyo utaenda nayo mpaka utakapomaliza kusuka rasta yako. Ila tu tofauti ni pale ambapo unaanza mwanzo, utaanza na rasta ndogo kisha utaongeza rasta kubwa. Lakini unapoanza kuachia, achia kulingana na kipimo ambacho umeanza nacho hapo awali. Kwa hiyo tutaendelea kusuka rasta yetu kama hivi ambavyo unaona. Pia naomba nikwambie kwamba kama ndo the first time umejiunga na YouTube channel hii, tayari tumekwisha kuposti video nyingi sana katika YouTube channel hii. Kama bado hujazipata, unaweza ukajiunga na au ukasubscribe channel yetu ili uendelee kuangalia video zetu mbalimbali. Kwa hakika utazidi kujifunza mambo mengi. Yani hakika kwamba endapo utajifunza kupitia YouTube channel hii, lazima utakuwa una uwezo wa kujiajiri wewe kama wewe. Na kama kuna sehemu utakuwa hujaelewa, kwa sababu tumedhamiria watu wengi waweze kutumia fursa hii ya urembo. Urembo ni ajira, urembo ni fursa. Unaweza ukaendelea kushare nasi kupitia WhatsApp namba ambayo ni hiyo 0657292650, ukatuma feedback yako kisha ukatuambia je, unakosea wapi, wapi hujaelewa na kadhalika. Ya, kwa baada hapo tutaendelea kusuka nywele yetu mpaka tutakapomaliza upande wa mwishoni. Vile vile wakati tunaendelea kusuka huku tunaendelea kuiachia nywele yetu. Habari njema ni kwamba anayesuka hapa ni mwanafunzi wetu na alikuwa hajui kabisa, lakini sasa maendeleo yake ni mazuri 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 haswa. Kama ambavyo unaona amesuka nywele nyingi, amesuka nywele tofauti tofauti, na siku hii ya leo anakwenda kusuka yebo achia. Kwa hiyo kama ulikuwa una wish kujifunza na ukahisi kwamba sintoweza kwa namna moja au nyingine, hapana, sio kweli. Utasoma na utaweza hata kama haujui kabisa. Kwa wale ambao mnatamani kujifunza nasi, tupo Tegeta Azania, ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Mimi naomba nikuulize tu kwamba kama endapo unajifunza kupitia YouTube hivi na unaelewa, je, ukisoma kupitia live class itakuwaje? Kwa hiyo si Sitaki niongee sana. Yes, kwa unaweza ukadadavua and then ukafanya chaguo ambalo litakuwa ni sahihi kabisa. Yeah. Na upande wa mwishoni utamalizia tu kawaida, kisha tutakwenda kufunga. Tunafunga ili nywele yetu isije ikaachia. Yeah, tunafunga ili nywele isije ikaachia. Ndio kitu cha msingi kwa wale ambao mlikuwa hamwezi jinsi ya kumalizia yebo achia upande wa mwishoni. Kwa hiyo tunafunga tu and then ndio utaiacha nyingine itaning'inia upande wa chini. Yeah, na ili kupata chance ya kufunga unapomalizia malizia kama unavyosuka mkia tu kwenye nywele yoyote. Kwa mfano sijui ni nywele ya vitunguu, yebo yebo, whatever the case. Kwa hiyo utaendelea kumalizia kama unavyosuka mkia wa nywele and then uweze kufunga yebo yebo yako ya achia. Ya, kama kuna nywele ambayo unawish kujifunza kupitia YouTube channel hii, wewe tuandikie katika sehemu ya comment, tutakwenda kufundisha kwa uzuri kabisa bila hiana. Vile vile hakikisha unatembelea peji zetu mbalimbali. Instagram ni Farida Makeup Artist, ili kuendelea kuona vile vitu ambavyo tunavifanya. Yeah. Kwa kama utahitaji kujifunza, fika ofisini kwetu Tegeta Tanzania kwa maelezo zaidi na zaidi. Baada hapo mwishoni kwamba tunafunga. Tutachukua kidogo tu kwa ajili ya kufungia hivi. Umeona ilivyo simple, hakuna ugumu wa aina yoyote. Kikubwa usiwe mvivu kuangalia video. Angalia video mwanzo mwisho, kwa hakika utajifunza, kwa sababu unaporukaruka basi kuna vitu vingine utaviruka na utakuwa haujavielewa. Nitakwenda kusuka mstari wa pili, nitaenda kusuka kuonyesha sana sana ni upande wa mbele na upande wa mwishoni jinsi ya kwenda kumalizia na jinsi ambavyo unapaswa kuiachia nywele yako. Nitakwenda kuionyesha ile nywele ambayo unapaswa kuiachia ikiwa ni ya upande wa chini, hii hapa. Nitakwenda tena kuonyesha ili upatwe kuelewa zaidi. Yeah. Yebo yebo achia, so lazima uweke style upande wa mbele, lakini it's better ukaweka style ili uwe tofauti na watu wengine, kwa sababu sio kila mtu anaweka style. Basi ili na wewe uonekane tofauti, uonekane kweli umejifunza na ukaelewa. Eka style, usisuke tu imradi kusuka, usilipue kazi yako. Yeah, kwa kama utakuwa na chochote tuandikie katika sehemu ya comment. Kama utakuwa na jambo lolote pia la msingi, wewe tuandikie katika sehemu ya comment, tutakwenda kufundisha vizuri kabisa. Nywele zipo nyingi, vitu vipo vingi. Kama wewe una chochote tu na ukihisi kwamba hatukifahamu kwa picha, I mean kwa kutaja, tutumie picha kupitia WhatsApp yetu na tutakwenda kukujibu kwa wakati kabisa ili tuweze kwenda sambamba. Yeah, kwa baada ya hapo sasa na kuonyesha nywele hii ambayo huwa unapaswa kuiachia, hii hapa. Okay, ya chini ndio unapaswa kuachia. Kwa hiyo zingatia hilo. Nywele ya chini, ongeza rasta, suka ya kwanza, hii achia kwanza ndio usuke ya pili. Okay? I hope utakuwa umejifunza kitu, lakini pia utakuwa umezidi kuenjoy video zetu. Jambo la msingi kwamba kama ambavyo tunashare ujuzi wetu kwako, basi hakikisha una like video hii, hakikisha unagusa button iliyoandikwa share upande wa chini ili kushare video hizi sehemu mbalimbali. Either unaweza kushare kwenye status yako ya WhatsApp au ukashare hata Facebook yako, Insta na sehemu yoyote ile. Baada hapo chini tutafunga kama hivi and then ndio tutakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Ni matumaini yetu kuwa utakuwa umeelewa na umejifunza kitu kipya. Kwa hiyo jambo la msingi, endelea kuwa nasi. Huu ndio muonekano wetu wa mwisho. Niseme asante na kwaherini. Bye bye.